Na bila shaka naitwa Jairus Gwadenya. Matangazo kwa ufupi. Polisi mmoja ahukumiwa kuwadhulumu wanawake na kuwatumia kingono. Mafuriko kuwaua watu watatu usiku wa kuamkia leo kule Mathare. Rais atangaza kuwa walioathirika na mafuriko kuhamishwa kupelekwa makao mengine. Mwanaume mmoja amuua mkewe kule Vihiga na kumpikia ugali kidogo. Wacha tujiunge na Derrick aweze kutuelezea.
Tuko upande wa Vihiga, kijiji cha Chamakanga, ambako mwanamume mmoja amuua mkewe kwa sababu ya kumwandalia ugali kidogo. Bila shaka wacha tuungane na aliyeshuhudia kisanga hiki atueleze yaliyojiri. Naam, kwanza hebu tueleze majina yako, alafu tuambie ni nini kilichojiri na ama nini kilichotokea katika eneo hili. Tueleze.
Yako. Mimi naitwa Nixon Omegie, natoka huku Chamakanga. Sasa unajua mimi nilikuwa nimelala, unaona katikati ya usiku. Sasa mimi nikaanza kusikia purukusha purukusha purukusha, yaani nasikia kelele, nikashangaa jirani yangu anasema nini. Sasa mimi kwenda kuangalia, yaani nilikuwa tunasikia tu papa papa papa, mavitu zikiharibika kidogo hivi, mimi nasikia tu ni nduru ya mwanaume. Mimi nashangaa mwanaume mbona anapigana eh? Mimi kwenda kusikia hivi, nikatoka nje, naenda kuangalia nje, kumbe watu wamejaa nje. Kukuja hivi, mimi naona watu wanapigana wanapigana, wanapigana ndani, wamefunga mlango. Kidogo hivi nikasikia parakasha parakasha, kidogo hivi nikasikia kelele imeisha. Kwenda kushuhudia hivyo, nikapata yule mwanamke, mambo yake imeshakwisha.
Asante sana ndugu yangu, ametueleza kilichojiri na mtarejesha kwako Jairus, kwako studio. Kiripotia runinga ya Mr Jezz, kaunti ya Vihiga, kata ndogo ya Chamakanga. Jina langu Derrick Agenya.
Na hivyo mpenzi mtazamaji, usikose kutazama kipindi kingine. Mi wako naitwa Jairus Gwadenya nikitangazia Mr Jezz TV.